Lindi kuchere. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Godfrey Zambi, mkuu wa mkoa wa Lindi, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, Mheshimiwa Waziri wa Maji ndugu Lwenge na Mheshimiwa Nape Nnauye, Mheshimiwa Mstahiki Meya, Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Lindi, waheshimiwa wabunge wote wakiongozwa na mbunge wa hapa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wakurugenzi, waheshimiwa viongozi wa dini mbalimbali mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wote wa vyama mbalimbali mlioko hapa, Chadema, CUF, UDP, CCM na hata wale ambao hawana vyama, waheshimiwa madiwani na ndugu wananchi wa Lindi. Ndugu zangu waheshimiwa wananchi, kwanza napenda niwashukuru sana wote kwa hesabu saba kila mwezi kwa ajili ya kuwalipia watoto wetu kwenda shule. Nina uhakika hata hapa ninyi wazazi ni mashahidi kwamba kwa sasa hivi hakuna mwanafunzi anayeenda shuleni na kurudishwa nyumbani kwa sababu ya ada. Wapo wanafunzi wanarudishwa kwa sababu wamekosa ada ya shule. Tumefanya hivi ili Watanzania wengi wasome watoto wetu, ili watoto wa maskini waende shule wakasome. Tulifanya hivi kwa sababu tuliahidi. Tumefanya hivi ili kuhakikisha ahadi zetu tulizozitoa ziweze kukamilika. Tunashukuru kwamba wakati watoto wengi sasa wanaenda shule, idadi ya wanafunzi wameongezeka. Idadi ya wanafunzi walioandikishwa darasa la kwanza miaka miwili iliyopita sasa walikuwa milioni 1, sasa ni zaidi ya 1,995,000 walioandikishwa mwaka jana. Tukapata matatizo kidogo ya madawati, lakini napo madawati yamepatikana kwa asilimia zaidi ya 60. Watoto wetu walioandikishwa kwenda sekondari nao wameongezeka kwa asilimia 27. Watoto waliopata mkopo kwa ajili ya vyuo vikuu wametoka vijana wa mwaka juzi 98,300 hadi 124,800 waliopata mkopo mwaka jana. Tunafanya hivi katika kuhakikisha zile fedha tunazozikusanya ni lazima ziende zikasaidie watoto na familia maskini za Watanzania. Kwa wanapata mishahara wakati hawapo. Tumefanikiwa kugundua wafanyakazi hewa zaidi ya 19,000. Lakini sio na wafanyakazi hewa tu, tumegundua pia palikuwa na wanafunzi hewa zaidi ya 56,000. Na ukishakuwa na wafanyakazi hewa, katika wafanyakazi hao ni pamoja na walimu hewa. Ukishakuwa na watu hewa, maana yake utakuwa na mshahara hewa, utakuwa na pensheni hewa, utakuwa na posho hewa, utakuwa na pesa za likizo hewa, utapata kuwa na madai hewa. Haya yote tuliamua kupambana nayo ili hizi fedha za uhewa hewa ziende kwa wananchi maskini. Tumefanya hivyo kwa niaba yenu, na ndiyo maana ninawashangaa sana ambao wamekuwa wakizungumza tunataka malipo yetu, wanashindwa kuelewa sasa hivi tuko kwenye zoezi la kuchambua malipo yote yaliyokuwa hewa. Huwezi ukawa unafukuza watu hewa, wafanyakazi hewa, halafu mtu mwingine anasimama anakwambia tunataka malipo yetu leo.
Ninajua ninaowaambia wameelewa. Huwezi ukawa unatoa idadi ya watu 19,000 hewa, ulikuwa na mishahara hewa, ulikuwa na maombi hewa, ulikuwa na likizo za uzazi hewa, ulikuwa na pensheni hewa, ulikuwa na kila kitu kilikuwa hewa. Wakati unaendelea na hilo zoezi, patokee grupu la wafanyakazi wengine waseme tunataka malipo yetu sasa hivi. Ni lazima tumalize zoezi hili. Na nataka niwaambie hao, serikali yangu huwa haitishwi. Tunataka tuchambue kila kitu. Kuna wimbo mmoja na upenda unaosema nitachambua kama karanga. Sasa sisi tutaendelea kuchambua kila kitu kama karanga ili tuhakikishe haya mahewa hewa yanafutika, ili pesa zinazokusanywa na serikali ziende kwa wananchi, hasa wananchi maskini. Kwa hiyo ndugu zangu Wanalindi na Watanzania kwa ujumla, hilo ndio jukumu letu tulilokuwa tunaendelea kulifanya. Lakini tuliamua pia kuongeza mapato ndani ya serikali. Tumeyapandisha mapato ya serikali kutoka bilioni 850 kwa mwezi hadi trilioni 1.2 kwa mwezi. Mapato haya ndiyo tunayapeleka kwenye miradi ya maendeleo, ambapo 40% ya mapato haya tunayapeleka kwenye miradi ya maendeleo. Tunafanya hivi ndugu zangu kwa sababu tuliahidi kufanya kazi kwa niaba ya wananchi, na ndiyo maana tunaomba sana sapoti yenu. Ndugu zangu wananchi wa Lindi, nilipokuwa hapa nikiomba kura, katika ahadi zetu zingine ni pamoja na huduma za afya, huduma za maji, huduma za umeme na kadhalika. Ninafahamu katika mji wa Lindi tatizo la umeme lipo kweli kweli na linatesa kweli wananchi wa Lindi. Na kama alivyozungumza Mama Salma, huwezi ukazungumzia nchi ya viwanda bila kuwa na umeme. Nataka niwaahidi ndugu zangu, hili tunalishughulikia. Kwa sasa hivi kuna mradi nafikiri nitakwenda kuizindua kule Mtwara wa kuongeza nguvu za umeme kufikia msongo kilovolts 132 yenye urefu wa kilomita 80 kutoka Mtwara hadi Lindi, wenye thamani ya bilioni 16. Na mradi huu ndio utaongeza nguvu za kupata umeme hapa Lindi, na umeme mwingi utatumika hapa Lindi. Napenda mniamini kwamba tatizo la umeme baada ya msongo ule kufika hapa litakuwa limekwisha. Tuliahidi, tutatenda. Swala la maji waziri amezungumza, na mimi katika mradi ambao umenisikitisha sana ni huu mradi wa maji wa Ng'apa. Wakati nikiwa waziri niliwahi kushiriki tukiwa tumemsindikiza rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kuweka jiwe la msingi la mradi ule kwa gharama ya bilioni 29. Mradi ule ulianza mwaka 2013, nafikiri tarehe 17 mwezi wa 3, na ulitakiwa ukamilike tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2015. Haukukamilika.
Kuja mwezi wa 3 mwaka 16 haukukamilika, na sasa tuko mwaka 17 mwezi wa 3 bado haujakamilika. Nimeenda kwenye mradi ule kwenda kukagua kwamba baada ya miaka miwili yote kwa nini mradi huu haukamiliki? Kuna mdudu gani hapa? Kwa sababu waziri ametembelea ule mradi mara nyingi tu, bado mradi haukamiliki. Mkuu wa mkoa ametembelea zaidi ya mara 7, mradi haukamiliki. Nikamtuma waziri mkuu akatoa maagizo kwa waziri mradi ukamilike, haukukamilika. Tukatoa maagizo aliyekuwa meneja wa mradi wa maji hapa Lindi aondolewe, awe demoted, akaondolewa, mradi haukamiliki. Nikaamua ninaenda Lindi kwa ajili ya kukagua huu mradi. Nilipopanga kuja kukagua huu mradi, wenye wizara ya maji pamoja na waziri yuko hapa, hakutaka niende kwenye mradi huo. Lindi oye! Lindi oye! Mimi nikasema lazima ninaenda kwenye mradi wa Ng'apa, ili kama ni kung'apua nikang'apue kabisa pale pale. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja nimefika Ng'apa. Nilichokuta, na nataka niseme ukweli tu, ukweli kandarasi hayupo. Walipoona ninaenda, wale makandarasi nafikiri walipata habari kutoka India, wakaja pale, nikaona wako pale, wakawavishavisha vijana yale makofia ionekane kwamba panafanyika kazi, wakaweka weka mabango, hakuna chochote kinachofanyika pale. Hata zile nondo zilizokuwa zimesimama pale zimeshaanza kupata kutu. Nilipokuwa nikiuliza mpaka sasa kandarasi ameshalipwa kiasi gani, wakasema ameshalipwa bilioni 21, lakini mradi haujakamilika. Ndugu zangu, baada ya kufika pale nimeamua nifanye mambo mawili kwa niaba yenu. Nimemuuliza waziri, nikamuuliza consultant, nikamuuliza contractor kwamba mradi huu hauendelei na hayupo mtu yoyote na umeshapitiliza miaka miwili. Nikamuuliza waziri kwa sababu aliwahi kuwa naibu waziri wangu nikiwa Wizara ya Ujenzi, na nilipokuwa waziri na yeye tuliwahi kufukuza makandarasi 3,260. Nikamuuliza waziri, huyu amekushindwa shindwaje kumfukuza? Tumekubaliana kwamba kuanzia leo tarehe 3 mwezi wa 3 mpaka tarehe 3 mwezi wa 7 ule mradi huo umekamilika. Na kwa sababu amezungumza mwenyewe waziri, na mimi simteti, yuko hapa, nimekubali. Ninasubiri hiyo tarehe 3 mwezi wa 7. Na ninasema kwa dhati, na hapa narudia, na kule nimezungumza, ikifika tarehe 3 mwezi wa 7 mradi ule haujakamilika, nisilaumiwe na mtu yoyote. Lakini nimeamua kingine, wale makandarasi wa kampuni ya India Ambao wamekuja tu walipofikiri mimi ninakuja leo. Nimetoa maagizo kwa mamlaka za ulinzi za mkoa huu, wamenyang'anywa pasipoti zao hapo hapo ili wasitoke Ng'apa. Sana sana kama ni kutoka ni kuja kunywa chai Lindi na kurudi Ng'apa, kwa sababu walikuwa wamezoea tukishakuja hapa unawaona wapo, ukishaondoka wanarudi India. Sasa kwa sababu passport zote zinashikiliwa na serikali, hawatatoka nje ya Tanzania. Nataka wang'apie hapo hapo mpaka huu mradi ukamilike. Lakini nimeagiza Wizara ya Maji waunde timu, sorry, sio tume, ya mainjinia wakuja kusupervise huu mradi. Na nimewaomba wafadhili ambao ni serikali ya Ujerumani, kama pesa hazipo wazungumze, serikali hii itoe pesa. Lakini kandarasi asitafute kamwe kisingizio cha pesa, kwa sababu kontrakta yoyote anapopewa kazi ni lazima awe na garanti za benki na analipwa kulingana na certificate. Na nimemwambia waziri na yuko hapa sasa, alale mbele na kandarasi huyu. Haiwezekani wananchi wa Lindi waliahidiwa miaka miwili iliyopita wawe na maji, mpaka leo wakae hawana maji. Wananchi wa Lindi wawe hawana maji, waziri na wataalamu wake wanakunywa maji Dar es Salaam. Haitawezekana. Kwa hiyo nimeona hili nilizungumze. Mradi huu sasa nitaufuatilia mimi mwenyewe. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu Wanalindi muamini, kwa sababu haiwezekani mkoa hapa kila siku maji hamna. Tulikuwa na kisima kule ndani ambacho kilikuwa kinatoa maji lita milioni 2.5 mwaka mzima. Sasa wanasema ile pampu imedumbukia kwenye maji, huku maji hayatoki, huku pampu imedumbukia. Mbona hazidumbukii pampu nyingine? Nimeshampa maagizo waziri waanze kuchimba kisima kingine mpya kwa fedha zitakazotolewa kwenye Wizara ya Maji. Kisima cha mita 100 gharama yake haifiki hata milioni 30. Wakakate fedha walizokuwa wamezipanga za chai na nini, waje wachimbe kisima kilichoko huko pia. Lindi oye! Lindi oye! Jamani, mimi si mpole. Hapa ndio ukali jamani, si nimesema ukweli? Ninyi haya hamyaungi mkono? Lindi oye! Nilipokuwa niko hapa nikiomba kura, niliahidi kuleta kivuko cha kuunganisha hapa na kile kijiji kilichoko ng'ambo. Nataka niwahakikishie, na hili nalisema, kivuko kile nitakileta. Lindi ni mji mzuri mno. Ukiona uko mlimani pale ukiangalia utafikiri uko Kigamboni nyingine. Na Kigamboni ya Lindi ni nzuri mno kuliko Kigamboni za Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima nitaleta kivuko cha kuunganisha hapa kwenda ile ng'ambo ya pili, kwa sababu wananchi wanaoenda ng'ambo ya pili wanatakiwa kuzunguka zaidi ya kilomita sijui kilomita ngapi? Kilomita 80 badala ya kukatisha tu hapa. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Lindi, na nataka niwahakikishie kivuko nitakileta, kiwe kipya kiwe kikuukuu, nitakileta. Ninaweza nikatoa kivuko hata Dar es Salaam nikakileta hapa, na hasa kwa sababu Dar es Salaam sasa hivi wana daraja la Kigamboni, hawaiwezekani wakawa na feri zote wakati wana daraja la Kigamboni. Lazima na Kigamboni ya Lindi wafaidike.
Kwa hiyo hili ndugu zangu, nataka kuwathibitishia kwamba tutaleta. Ndugu zangu Wanalindi, nafikiri mengi nimeyajibu. Lingine lipi lililozungumzwa la korosho? Swala la korosho, kwanza nawapongeza sana wananchi wa Lindi sana kwa kupata tani hizo zote za korosho na kutengeneza mabilioni ya fedha zaidi ya bilioni 100 na kitu, 196, karibu bilioni 200. Ni kwa sababu mumelima. Wale wengine ambao hawakulima korosho hawakuzipata hizo hela, na hao ndio inawezekana wanaolalamika kwamba mifuko imekauka. Ulitaka nije nikulimie korosho mimi? Kwa hiyo usipolima mfuko utaendelea kukauka tu. Kwa hiyo mimi nawapongeza ndugu zangu wa Lindi ambao mliamua kusafisha mashamba yenu na kulima. Ninaomba juhudi hizo muendelee nazo. Jukumu la serikali ni kuhakikisha tunapunguza makodi kodi haya kwenye mazao ya korosho. Tulipopunguza hizi kodi, nafikiri sasa hivi kuna kodi kama 5, bei ya korosho ikapanda juu, na tutaendelea kupunguza haya makodi ambayo watu wengine walikuwa wanayachukua na wanafaidika na mazao ya korosho wakati wao hawahusiki na kulima. Nafahamu kuna kodi nyingine sasa hivi ya pembejeo, unalipa kodi unakatwa na pembejeo huzipati, na saa nyingine unaletewa pembejeo zilizoharibika. Tunayaangalia haya. Lengo la serikali inayoiongoza ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaotuma nguvu zao kwa kufanya kazi waweze kufaidika na jasho lao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumzia juu ya viongozi wa vyama vya ushirika ambao wamekuwa wakiwaibia wananchi. Saa nyingine unapeleka korosho yako ilikuwa kilo 50, baada ya muda kidogo anakwambia korosho yako imepungua kilo, hati imenyauka. Itanyaukaje ikiwa ndani? Wewe kama ulipima ukaiweka mahali pabaya ikanyauka, umenyauka wewe, mimi hela yangu inabaki pale pale. Kwa hiyo natoa wito kwa viongozi wa mkoa, hakuna korosho kunyauka. Ukishaipima ukaipeleka kwenye ghala lako, hakuna kurudi na kusema imenyauka. Ule ni wizi. Na nitoe wito kwa viongozi wa vyama vya ushirika, muache kuwaibia wananchi. Na nitoe wito kwa uongozi wa mkoa, ambapo hatua mmeshaanza kuzichukua, wale wote viongozi wa ushirika ambao wamehusika kuwaibia wananchi, washikeni wote, wapelekwe kwenye vyombo vya dola wakashughulikiwe. Wananchi hawa wanahangaika, wanapoteza nguvu zao, jasho ni lao, jua ni lao, matope ni yao. Unakwenda nauza, halafu unakwenda unamdhulumu wewe, umekaa ofisini. Washindwe kabisa, wakalegee huko huko kwenye magereza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na uongozi wote wa mkoa, vyombo vya dola viendelee kushughulikana na hao viongozi ambao wamekuwa wakiwaibia wananchi. Tunataka wananchi wanaotupa nguvu zao wafaidike na jasho lao. Mheshimiwa Nape amezungumza kwamba tuangalie pia bei hii kuendelea kupanda. Mimi ningependa kweli bei iendelee kupanda tu, lakini tukazane kabisa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazao yetu yakiwa na quality nzuri. Na niwaombe wananchi wa Lindi, nimepita kwenye maeneo mengi, unaona kashamba kadogo, majani mengi, unaona bonde zuri kabisa, maji yanatiririka, Hakuna hata shamba la mpunga pale, hata tikiti maji tu, hata mhogo tu uliopandwa pale. Na sasa hivi mvua inanyesha, labda hata kesho itanyesha au leo, maji yatanyesha, yataenda baharini. Niwaombe na hasa vijana, tujitume kwa kufanya kazi. Hakuna cha bure. Na inawezekana tumezoea sisi wanasiasa kuwa tunawaambia hakuna mtu atakayekufa kwa njaa. Mimi sitaki kusema huo uongo, kwa sababu sitaki kuwa mnafiki. Usipolima utakufa kwa njaa. Usipofanya kazi utakufa kwa njaa. Sitaki niwe mwanasiasa wa kupendwa tu kwa kuwaeleza uongo kwamba nikiwaambia hivi watanichukia. Ni vyema mnichukie, lakini niwaeleze ukweli. Ni vyema msinipende kabisa, na bahati nzuri hata sura yangu mbaya tu. Kwa hiyo kutokupendwa mimi, hiyo ndiyo zawadi yangu, lakini lazima nitawaambia ukweli. Lazima niwaambie ukweli. Na ninarudia wito wangu kwa wanasiasa wote wa vyama vyote, CCM, Chadema, CUF na nini, tuwaeleze ukweli wananchi wetu, tusiwadanganye. Ni vyema ukawaeleza ukweli, siku moja ulichomweleza ukweli atauona ukweli. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu wananchi wa Lindi na Watanzania wote kwa ujumla, tufanye kazi. Jukumu mimi nataka kuwathibitishia kwamba serikali yangu itaendelea kuwapa sapoti wananchi wa Lindi na Watanzania wengine, hata wawekezaji wengine ambao wako tayari kwa ajili ya kuja kuwekeza katika mkoa huu wa Lindi. Mambo mengi ambayo ningeweza kuyataja hapa, lakini niwaombe tu ndugu zangu wote tusimame kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo ya kweli ya Lindi. Tatizo la umeme nimeshalizungumzia, tatizo la maji nimeshalizungumzia, tatizo la feri nimezungumzia, kuna swala la migogoro ya ardhi, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza kwamba hili swala liko mahakamani na kitu chochote ambacho kiko mahakamani rais. Lakini la kusikitisha, kuna baadhi ya maeneo ambayo ninyi wenyewe ndio mliwauzia hao wawekezaji kwa kupitia viongozi wenu wa vijiji. Sasa tusubiri hili swala litakavyokuwa linaenda, na mimi nitaendelea kufuatilia kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na analishughulikia kikamilifu. Swala la milioni 50 50 ambazo tumepanga kuzitoa, hizi ziko kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Tunaangalia kwanza kupanga mikakati namna ya kuanza. Tunaanza na kimoja, tunaanza na cha pili, lakini na hili swala nalo litakuja. Sasa hivi tuna mwaka mmoja tu, lakini tunataka tutakapotoa hizo fedha tuzitoe kwenye vikundi ambavyo vitatumika kuzalisha mali. Tusingependa hizi fedha tuzitoe kwa watu wengine halafu zisiende kwa walengwa ambao ni watu maskini. Hilo nalo tutaliangalia vizuri. Ndugu zangu, nimejitahidi kuzungumza mengi, lakini kubwa nilikuwa ni kuja kuwashukuru sana wananchi wa Lindi. Napenda kuwathibitishia serikali inayoiongoza iko pamoja na ninyi. Ninaomba muamini kwamba tuko pamoja kwa ajili ya kuibadilisha Lindi, na mimi ningependa Lindi iwe mahali ambapo ni tofauti na Lindi tuliyoizoea. Nakumbuka kwenye miaka ya nyuma Lindi ilikuwa ni kazi kufika. Nakumbuka nilipokuwa waziri wa ujenzi, ukishafika Kibiti huwezi ukafika Lindi, na wananchi kutoka hapa Lindi kwenda Dar es Salaam ulikuwa unaipanga safari kwa wiki au wiki mbili. Palikuwa na madaraja huku, Wetu wa mkoa wanafahamu. Lakini kwa sasa hivi mtu unaondoka hapa Lindi asubuhi unakwenda Dar es Salaam unakula lunch, jioni unakuja unakula dina hapa Lindi. Na mimi nimetoka Dar es Salaam nimekuja nafanya mikutano, nimekuja kulala hapa Lindi jana. Tutafika. Kupanga ni kuchagua, lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu tutafanikiwa. Na ndiyo maana sasa hivi magari yanayotoka Songea yanapita kwanza kusalimu Lindi ndipo yanaenda Dar es Salaam. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo magari yamekuja ya kila aina. Tumejipanga na sisi tutaendelea kusimamia rasilimali za Watanzania. Tutaendelea kushirikiana na wananchi. Tutaendelea kutambua juhudi za Watanzania na Wanalindi wote kwa ajili ya maendeleo. Ninaomba ndugu zangu wa Lindi muiamini serikali ninayoiongoza. Na bahati nzuri wote ambao niliowachagua kutoka Lindi hawajaniangusha. Nimemchagua Waziri Mkuu Majaliwa, anafanya kazi nzuri sana. Yuko Nape hapa na Nape vizuri sana kwenye kazi yake. Ndio maana nimeamua kuwaongezea Mama Salma Kikwete, mchapakazi, anakipenda chama. Ninajua shida zenu nyingi zitafikia kwake, lakini sio uchapaji kazi tu, hata uzuri ni mzuri jamani. Nasema uongo jamani? Nasema uongo? Lindi kuchele. Najua nazungumza hapa kwa sababu mzee Kikwete hayupo. Angekuwepo hapa ngumi ningerushiwa. Na ninafikiri haya hata yasikia. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu wote niliowateua hawakuniangusha. Naomba mshirikiane na viongozi mlionao, mshirikiane na wabunge kwa ajili ya kuibadilisha Lindi na tuwe na Lindi mpya. Mimi niko pamoja na Lindi, wala sitawaangusha. Serikali yangu iko pamoja na Lindi, haitawaangusha. Na niwaombe ndugu zangu wana Lindi, tushikamane. Maendeleo hayana chama. Mwana CCM anahitaji maendeleo, mwana Chadema anahitaji maendeleo, mwana CUF anahitaji maendeleo, asiye na chama anahitaji maendeleo. Tushikamane sisi wote kwa pamoja kwa ajili ya kuipeleka Tanzania kwanza. Kila mmoja wetu azingatie Tanzania kwanza, Lindi kwanza, maendeleo kwanza. Tofauti zetu za dini, makabila, itikadi yasituchanganye tukapoteza focus yetu ya kuleta maendeleo ya nchi yetu. Twendeni pamoja, na mimi nilichaguliwa na Watanzania wote, na ndiyo maana mimi kamwe sitawabagua. Nitawafanyia kazi Watanzania wote bila kujali vyama vyao, dini zao, itikadi zao, hata rangi zao. Wito wangu mwingine, ndugu zangu Wanalindi, tuimarishe amani yetu. Napenda nivipongeze sana vyombo vya ulinzi vya Lindi, vyombo vyote pamoja na mwanamama RPC wa hapa Lindi anafanya kazi nzuri sana. Toweni ushirikiano kwao. Palipo na amani ndipo maendeleo hupatikana. Pakikosa amani hata viwanda haviwezi vikajengwa. Pakikosa amani hata wanunuzi wa korosho hawawezi wakaja. Tuitunze amani yetu kama mboni ya macho yetu, ili serikali iweze kupata nafasi ya kushughulikia mambo mengine ya muhimu ya maendeleo kwa wananchi. Na ndio maana nawapongeza ndugu zangu wa Lindi, muendelee kuitunza hii amani. Masuala mengine ya hospitali na kadhalika nimeyazingatia, tutayafanyia kazi ili yale yote yanayoweza kuja haraka yaje haraka zaidi. Lakini napenda kuwathibitishia moyo wangu huko Lindi, kamwe sitawasahau, kamwe sitawaangusha. Na ndiyo maana nimekuja kuwashukuru, lakini pia kuwaambia kwamba niko pamoja na ninyi. Mimi ni yule yule Magufuli, wengine wanaita kama Magufuli, kwa sababu mimi huwezi ukanilinganisha hata wakina Nape hivi ni mwili wamekaa vizuri vizuri. Lakini ninachotaka kuambia, moyo wangu uko pamoja na ninyi bila kujali hata vyama vyenu. Lakini ni ukweli, ninakipenda zaidi chama changu cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho kilichonilea, kilichonitunza, kina maadili mazuri, kina mwelekeo mzuri, kinasimamia haki, na siku zote kinatekeleza ile imani yake ya kwamba nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuru tena. Najua sasa hivi usiku umeanza kuingia ingia, na najua wengine mmeshaanza kuchoka, lakini mimi niseme tena, ninawashukuru sana kwa makaribisho mazuri. Nashukuru sana uongozi wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mnafanya kazi nzuri. Ninawashukuru sana viongozi wote, ma-DC, madiwani, watendaji wa mkoa wa Lindi. Endeleeni kushikamana na mshikamano huu ndio utaleta maendeleo ya kweli ya Lindi. Serikali iko pamoja na ninyi, msichoke kuwaeleza wananchi ukweli, na wananchi waendelee kusema ukweli. Changamoto zipo, lakini nina uhakika tutazimaliza. Twende pamoja kwa ajili ya kuilinda Lindi na Tanzania wote. Lindi oye! Lindi kuchere! Tanzania oye! Mungu ibariki.
Naam, mtazamaji anahitimisha hotuba katika viwanja hivi vya Ilulu katika manispaa ya Lindi. Kubwa alilozungumza ni kuwa ujio huu umeleta neema kwa wakazi wa Lindi. Baada ya miezi 4 matatizo ya maji yatakuwa ni historia. Lakini amezungumza dhamira yake ya Tanzania yenye uchumi wa viwanda. Nikufahamishe tu kuwa toka kuingia madarakani hadi kufikia jana, zaidi ya viwanda 2160 vimesajiliwa katika kipindi cha mwaka mmoja ambao Rais Dr. John Magufuli amehudumu ofisini. Mtazamaji, katika uwanja huu sisi TBC hatuna la ziada, lakini usiache kutufuatilia kesho tutakapokuwa
Ili wasitoke Ng'apa. Sana sana kama ni kutoka ni kuja kunywa chai Lindi na kurudi Ng'apa, kwa sababu walikuwa wamezoea tukishakuja hapa unawaona wapo, ukishaondoka wanarudi India. Sasa kwa sababu passport zote zinashikiliwa na serikali, hawatatoka nje ya Tanzania. Nataka wang'apie hapo hapo mpaka huu mradi ukamilike. Lakini nimeagiza Wizara ya Maji waunde timu, sorry, sio tume, ya mainjinia wakuja kusupervise huu mradi. Na nimewaomba wafadhili ambao ni serikali ya Ujerumani, kama pesa hazipo wazungumze, serikali hii itoe pesa. Lakini kandarasi asitafute kamwe kisingizio cha pesa, kwa sababu kontrakta yoyote anapopewa kazi ni lazima awe na garantii za benki na analipwa kulingana na certificate. Na nimemwambia waziri na yuko hapa sasa, alale mbele na kandarasi. Haiwezekani wananchi wa Lindi waliahidiwa miaka miwili iliyopita wawe na maji, mpaka leo wakae hawana maji. Wananchi wa Lindi wawe hawana maji, waziri na wataalamu wake wanakunywa maji Dar es Salaam. Haitawezekana. Kwa hiyo nimeona hili nilizungumze. Mradi huu sasa nitaufuatilia mimi mwenyewe. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu Wanalindi muamini, kwa sababu haiwezekani mkoa hapa Kila siku maji hamna. Tulikuwa na kisima kule ndani ambacho kilikuwa kinatoa maji lita milioni 2.5 mwaka mzima. Sasa wanasema ile pampu imedumbukia kwenye maji, huku maji hayatoki, huku pampu imedumbukia. Mbona hazidumbukii pampu nyingine? Nimeshampa maagizo waziri waanze kuchimba kisima kingine mpya kwa fedha zitakazotolewa kwenye Wizara ya Maji. Kisima cha mita 100 gharama yake haifiki hata milioni 30. Wakakate fedha walizokuwa wamezipanga za chai na nini, waje wachimbe kisima kilichopo huko pia. Lindi oye! Lindi oye! Jamani, mimi si mpole. Hapa ndio ukali jamani, si nimesema ukweli? Ninyi haya hamyaungi mkono? Lindi oye! Nilipokuwa niko hapa nikiomba kura, niliahidi kuleta kivuko cha kuunganisha hapa na kile kijiji kilichoko ng'ambo. Nataka niwahakikishie, na hili nalisema, kivuko kile nitakileta. Lindi ni mji mzuri mno. Ukiona huko mlimani pale ukiangalia utafikiri huko Kigamboni nyingine. Na Kigamboni ya Lindi ni nzuri mno kuliko Kigamboni za Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima nitaleta kivuko cha kuunganisha hapa kwenda ile ng'ambo ya pili, kwa sababu wananchi wanaoenda ng'ambo ya pili wanatakiwa kuzunguka zaidi ya kilomita ngapi? Kilomita 80 badala ya kukatisha tu hapa. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Lindi, na nataka niwahakikishie kivuko nitakileta, kiwe kipya kiwe kikuukuu, nitakileta. Ninaweza nikatoa kivuko hata Dar es Salaam nikakileta hapa, na hasa kwa sababu Dar es Salaam sasa hivi wana daraja la Kigamboni, hawaiwezekani wakawa na feri zote wakati wana daraja la Kigamboni. Lazima na Kigamboni ya Lindi wafaidike. Kwa hiyo hili ndugu zangu, nataka kuwathibitishia kwamba tutaleta. Ndugu zangu wana Lindi, nafikiri mengi nimeyajibu. Lingine lipi lililozungumzwa la korosho? Swala la korosho, kwanza nawapongeza sana wananchi wa Lindi sana kwa kupata tani hizo zote za korosho na kutengeneza mabilioni ya fedha zaidi ya bilioni 100 na kitu, 196, karibu bilioni 200. Ni kwa sababu mumelima. Wale wengine ambao hawakulima korosho hawakuzipata hizo hela, na hao ndio inawezekana wanaolalamika kwamba mifuko imekauka. Ulitaka nije nikulimie korosho mimi? Kwa hiyo usipolima mfuko utaendelea kukauka tu. Kwa hiyo mimi nawapongeza ndugu zangu wa Lindi ambao mliamua kusafisha mashamba yenu na kulima. Ninaomba juhudi hizo muendelee nazo. Jukumu la serikali ni kuhakikisha tunapunguza makodi kodi haya kwenye mazao ya korosho. Tulipopunguza hizi kodi, nafikiri sasa hivi kuna kodi kama 5, bei ya korosho ikapanda juu, na tutaendelea kupunguza haya makodi ambayo watu wengine walikuwa wanayachukua na wanafaidika na mazao ya korosho wakati wao hawahusiki na kulima. Nafahamu kuna kodi nyingine sasa hivi ya pembejeo, unalipa kodi unakatwa na pembejeo huzipati, na saa nyingine unaletewa pembejeo zilizoharibika. Tunayaangalia haya. Lengo la serikali inayoiongoza ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaotuma nguvu zao Kwa kufanya kazi waweze kufaidika na jasho lao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumzia juu ya viongozi wa vyama vya ushirika ambao wamekuwa wakiwaibia wananchi. Saa nyingine unapeleka korosho yako ilikuwa kilo 50, baada ya muda kidogo anakwambia korosho yako imepungua kilo, hati imenyauka. Itanyaukaje ikiwa ndani? Wewe kama ulipima ukaiweka mahali pabaya ikanyauka, umenyauka wewe, mimi hela yangu inabaki pale pale. Kwa hiyo natoa wito kwa viongozi wa mkoa, hakuna korosho kunyauka. Ukishaipima ukaipeleka kwenye ghala lako, hakuna kurudi na kusema imenyauka. Ule ni wizi. Na nitoe wito kwa viongozi wa vyama vya ushirika, muache kuwaibia wananchi. Na nitoe wito kwa uongozi wa mkoa, ambapo hatua mmeshaanza kuzichukua, wale wote viongozi wa ushirika ambao wamehusika kuwaibia wananchi, washikeni wote, wapelekwe kwenye vyombo vya dola wakashughulikiwe. Wananchi hawa wanahangaika, wanapoteza nguvu zao, jasho ni lao, jua ni lao, matope ni yao. Unakwenda anauza, alafu unakwenda unamdhulumu wewe, umekaa ofisini. Washindwe kabisa, wakalegee huko huko kwenye magereza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na uongozi wote wa mkoa, vyombo vya dola viendelee kushughulikana na hao viongozi ambao wamekuwa wakiwaibia wananchi. Tunataka wananchi wanaotupa nguvu zao wafaidike na jasho lao. Mheshimiwa Nape amezungumza kwamba tuangalie pia bei hii kuendelea kupanda. Mimi ningependa kweli bei iendelee kupanda tena, lakini tukazane kabisa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazao yetu yakiwa na quality nzuri. Na niwaombe wananchi wa Lindi, nimepita kwenye maeneo mengi, unaona kashamba kadogo majani mengi, unaona bonde zuri kabisa, maji yanatiririka, hakuna hata shamba la mpunga pale, hata tikiti maji tu, hata mhogo tu uliopandwa pale. Na sasa hivi mvua inanyesha, labda hata kesho itanyesha au leo, maji yatanyesha, yataenda baharini. Niwaombe na hasa vijana, tujitume kwa kufanya kazi. Hakuna cha bure. Na inawezekana tumezoea sisi wanasiasa kuwa tunawaambia hakuna mtu atakayekufa kwa njaa. Mimi sitaki kusema huo uongo, kwa sababu sitaki kuwa mnafiki. Usipolima utakufa kwa njaa. Usipofanya kazi utakufa kwa njaa. Sitaki niwe mwanasiasa wa kupendwa tu kwa kuwaeleza uongo, kwamba nikiwaambia hivi watanichukia. Ni vyema mnichukie, lakini niwaeleze ukweli. Ni vyema msinipende kabisa, na bahati nzuri hata sura yangu mbaya tu. Kwa hiyo kutokupendwa mimi, hiyo ndiyo zawadi yangu, lakini lazima nitawaambia ukweli.
Kweli pilipili baba.
Lazima niwaambie ukweli. Na ninarudia wito wangu kwa wanasiasa wote wa vyama vyote, CCM, Chadema, CUF na nini, tuwaeleze ukweli wananchi wetu, tusiwadanganye. Ni vyema ukawaeleza ukweli, siku moja ulichomweleza ukweli atauona ukweli. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu wananchi wa Lindi na Watanzania wote kwa ujumla, tufanye kazi. Jukumu mimi nataka kuwathibitishia kwamba serikali yangu itaendelea kuwapa sapoti Wananchi wa Lindi na Watanzania wengine, hata wawekezaji wengine ambao wako tayari kwa ajili ya kuja kuwekeza katika mkoa huu wa Lindi. Mambo mengi ambayo ningeweza kuyataja hapa, lakini niwaombe tu ndugu zangu wote tusimame kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo ya kweli ya Lindi. Tatizo la umeme nimeshalizungumzia, tatizo la maji nimeshalizungumzia, tatizo la feri nimezungumzia, kuna swala la migogoro ya ardhi, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza kwamba hili swala liko mahakamani, na kitu chochote ambacho kiko mahakamani rais. Lakini la kusikitisha, kuna baadhi ya maeneo ambayo ninyi wenyewe ndio mliwauzia hao wawekezaji kwa kupitia viongozi wenu wa vijiji. Sasa tusubiri hili swala litakavyokuwa linaenda, na mimi nitaendelea kufuatilia kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na analishughulikia kikamilifu. Swala la milioni 50 50 ambazo tumepanga kuzitoa, hizi zipo kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Tunaangalia kwanza kupanga mikakati namna ya kuanza. Tunaanza na kimoja, tunaanza na cha pili, lakini na hili swala nalo litakuja. Sasa hivi tuna mwaka mmoja tu, lakini tunataka tutakapotoa hizo fedha tuzitoe kwenye vikundi ambavyo vitatumika kuzalisha mali. Tusingependa hizi fedha tuzitoe kwa watu wengine halafu zisiende kwa walengwa ambao ni watu maskini. Hilo nalo tutaliangalia vizuri. Ndugu zangu, nimejitahidi kuzungumza mengi, lakini kubwa ilikuwa ni kuja kuwashukuru sana wananchi wa Lindi. Napenda kuwathibitishia serikali inayoiongoza iko pamoja na ninyi. Ninaomba muamini kwamba tuko pamoja kwa ajili ya kuibadilisha Lindi, na mimi ningependa Lindi iwe mahali ambapo ni tofauti na Lindi tuliyoizoea. Nakumbuka kwenye miaka ya nyuma Lindi ilikuwa ni kazi kufika. Nakumbuka nilipokuwa waziri wa ujenzi, ukishafika Kibiti huwezi ukafika Lindi, na wananchi kutoka hapa Lindi kwenda Dar es Salaam ulikuwa unaipanga safari kwa wiki au wiki mbili. Palikuwa na madaraja huku, wazee wa kina mwenyekiti wetu wa mkoa wanafahamu. Lakini kwa sasa hivi mtu unaondoka hapa Lindi asubuhi unakwenda Dar es Salaam unakula lunch, jioni unakuja unakula dina hapa Lindi. Na mimi nimetoka Dar es Salaam nimekuja nafanya mikutano, nimekuja kulala hapa Lindi jana. Tutafika. Kupanga ni kuchagua, lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu tutafanikiwa. Na ndiyo maana sasa hivi magari yanayotoka Songea yanapita kwanza kusalimu Lindi ndipo yanaenda Dar es Salaam. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo magari yamekuja ya kila aina. Tumejipanga na sisi tutaendelea kusimamia rasilimali za Watanzania. Tutaendelea kushirikiana na wananchi. Tutaendelea kutambua juhudi za Watanzania na Wanalindi wote kwa ajili ya maendeleo. Ninaomba ndugu zangu wa Lindi muiamini serikali ninayoiongoza. Na bahati nzuri wote ambao niliowachagua kutoka Lindi hawajaniangusha. Nimemchagua Waziri Mkuu Majaliwa, anafanya kazi nzuri sana. Yuko Nape hapa na Nape vizuri sana kwenye kazi yake. Ndio maana nimeamua kuwaongezea Mama Salma Kikwete, mchapakazi, anakipenda chama. Ninajua shida zenu nyingi zitafikia kwake, lakini sio uchapaji kazi tu, hata uzuri ni mzuri jamani. Nasema uongo jamani? Nasema uongo? Lindi kuchele. Najua nazungumza hapa kwa sababu mzee Kikwete hayupo. Angekuwepo hapa ngumi ningerushiwa. Na ninafikiri haya hata yasikia. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu, Wote niliowateua hawakuniangusha. Naomba mshirikiane na viongozi mlionao, mshirikiane na wabunge kwa ajili ya kuibadilisha Lindi na tuwe na Lindi mpya. Mimi niko pamoja na Lindi, wala sitawaangusha. Serikali yangu iko pamoja na Lindi, haitawaangusha. Na niwaombe ndugu zangu wana Lindi, tushikamane. Maendeleo hayana chama. Mwana CCM anahitaji maendeleo, mwana Chadema anahitaji maendeleo, mwana CUF anahitaji maendeleo, asiye na chama anahitaji maendeleo. Tushikamane sisi wote kwa pamoja kwa ajili ya kuipeleka Tanzania kwanza. Kila mmoja wetu azingatie Tanzania kwanza, Lindi kwanza, maendeleo kwanza. Tofauti zetu za dini, makabila, itikadi yasituchanganye tukapoteza focus yetu ya kuleta maendeleo ya nchi yetu. Twendeni pamoja, na mimi nilichaguliwa na Watanzania wote, na ndiyo maana mimi kamwe sitawabagua. Nitawafanyia kazi Watanzania wote bila kujali vyama vyao, dini zao, itikadi zao, hata rangi zao. Wito wangu mwingine, ndugu zangu Wanalindi, tuimarishe amani yetu. Napenda nivipongeze sana vyombo vya ulinzi vya Lindi, vyombo vyote pamoja na mwanamama RPC wa hapa Lindi, anafanya kazi nzuri sana. Toweni ushirikiano kwao. Palipo na amani ndipo maendeleo hupatikana. Pakikosa amani hata viwanda haviwezi vikajengwa. Pakikosa amani hata wanunuzi wa korosho hawawezi wakaja. Tuitunze amani yetu kama mboni ya macho yetu, ili serikali iweze kupata nafasi ya kushughulikia mambo mengine ya muhimu ya maendeleo kwa wananchi. Na ndio maana nawapongeza ndugu zangu wa Lindi, muendelee kuitunza hii amani. Masuala mengine ya hospitali na kadhalika nimeyazingatia, tutayafanyia kazi ili yale yote yanayoweza kuja haraka yaje haraka zaidi. Lakini napenda kuwathibitishia moyo wangu huko Lindi, kamwe sitawasahau, kamwe sitawaangusha. Na ndio maana nimekuja kuwashukuru, lakini pia kuwaambia kwamba niko pamoja na ninyi. Mimi ni yule yule Magufuli, wengine wanaita kama Magufuli, kwa sababu mimi huwezi ukanilinganisha hata wakina Nape hivi mwili wamekaa vizuri vizuri, lakini ninachotaka kuambia moyo wangu uko pamoja na ninyi bila kujali hata vyama vyenu. Lakini ni ukweli, ninakipenda zaidi chama changu cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho kilichonilea, kilichonitunza, kina maadili mazuri, kina mwelekeo mzuri, kinasimamia haki, na siku zote kinatekeleza ile imani yake ya kwamba nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuru tena. Najua sasa hivi usiku umeanza kuingia ingia, na najua wengine mmeshaanza kuchoka, lakini mimi niseme tena, ninawashukuru sana kwa makaribisho mazuri. Nashukuru sana uongozi wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mnafanya kazi nzuri. Ninawashukuru sana viongozi wote, ma-DC, madiwani, watendaji wa mkoa wa Lindi. Endeleeni kushikamana na mshikamano huu ndio utaleta maendeleo ya kweli ya Lindi. Serikali iko pamoja na ninyi, msichoke kuwaeleza wananchi ukweli, na wananchi waendelee kusema ukweli. Changamoto zipo, lakini nina uhakika tutazimaliza. Twende pamoja kwa ajili ya kuilinda Lindi na Tanzania wote. Lindi oye! Lindi kuchere! Tanzania oye!
Naam, mtazamaji, anahitimisha hotuba katika viwanja hivi vya Ilulu katika manispaa ya Lindi. Kubwa alilozungumza ni kuwa ujio huu umeleta neema kwa wakazi wa Lindi. Baada ya miezi 4 matatizo ya maji yatakuwa ni historia. Lakini amezungumza dhamira yake ya Tanzania yenye uchumi wa viwanda. Nikufahamishe tu kuwa toka kuingia madarakani hadi kufikia jana zaidi ya viwanda 2160 vimesajiliwa katika kipindi cha mwaka mmoja ambao Rais Dr. John Magufuli amehudumu ofisini. Mtazamaji, katika uwanja huu sisi TBC hatuna la ziada, lakini usiache kutufuatilia kesho tutakapokuwa
Lakini tukazane kabisa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazao yetu yakiwa na quality nzuri. Na niwaombe wananchi wa Lindi, nimepita kwenye maeneo mengi, unaona kashamba kadogo majani mengi, unaona bonde zuri kabisa, maji yanatiririka, hakuna hata shamba la mpunga pale, hata tikiti maji tu, hata mhogo tu uliopandwa pale. Na sasa hivi mvua inanyesha, labda hata kesho itanyesha au leo, maji yatanyesha, yataenda baharini. Niwaombe na hasa vijana, tujitume kwa kufanya kazi. Hakuna cha bure. Na inawezekana tumezoea sisi wanasiasa kuwa tunawaambia hakuna mtu atakayekufa kwa njaa. Mimi sitaki kusema huo uongo, kwa sababu sitaki kuwa mnafiki. Usipolima utakufa kwa njaa. Usipofanya kazi utakufa kwa njaa. Sitaki niwe mwanasiasa wa kupendwa tu kwa kuwaeleza uongo kwamba nikiwaambia hivi watanichukia. Ni vyema mnichukie, lakini niwaeleze ukweli. Ni vyema msinipende kabisa, na bahati nzuri hata sura yangu mbaya tu. Kwa hiyo kutokupendwa mimi, hiyo ndiyo zawadi yangu, lakini lazima nitawaambia ukweli.
Kweli pilipili baba.
Lazima niwaambie ukweli, na ninarudia wito wangu kwa wanasiasa wote wa vyama vyote, CCM, Chadema, CUF na nini, tuwaeleze ukweli wananchi wetu, tusiwadanganye. Ni vyema ukawaeleza ukweli, siku moja ulichomweleza ukweli atauona ukweli. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu wananchi wa Lindi na Watanzania wote kwa ujumla, tufanye kazi. Jukumu mimi nataka kuwathibitishia kwamba serikali yangu itaendelea kuwapa sapoti wananchi wa Lindi na Watanzania wengine, hata wawekezaji wengine ambao wako tayari kwa ajili ya kuja kuwekeza katika mkoa huu wa Lindi. Mambo mengi ambayo ningeweza kuyataja hapa, lakini niwaombe tu ndugu zangu wote tusimame kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo ya kweli ya Lindi. Tatizo la umeme nimeshalizungumzia, tatizo la maji nimeshalizungumzia, tatizo la feri nimezungumzia, kuna swala la migogoro ya ardhi, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza kwamba hili swala liko mahakamani, na kitu chochote ambacho kiko mahakamani rais. Lakini la kusikitisha, kuna baadhi ya maeneo ambayo ninyi wenyewe ndio mliwauzia hao wawekezaji kwa kupitia viongozi wenu wa vijiji. Sasa tusubiri hili swala litakavyokuwa linaenda, na mimi nitaendelea kufuatilia kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na analishughulikia kikamilifu. Swala la milioni 50 50 ambazo tumepanga kuzitoa, hizi zipo kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Tunaangalia kwanza kupanga mikakati namna ya kuanza. Tunaanza na kimoja, tunaanza na cha pili, lakini na hili swala nalo litakuja.
Sasa hivi tuna mwaka mmoja tu, lakini tunataka tutakapotoa hizo fedha tuzitoe kwenye vikundi ambavyo vitatumika kuzalisha mali. Tusingependa hizi fedha tuzitoe kwa watu wengine halafu zisiende kwa walengwa ambao ni watu maskini. Hilo nalo tutaliangalia vizuri. Ndugu zangu, nimejitahidi kuzungumza mengi, lakini kubwa ilikuwa ni kuja kuwashukuru sana wananchi wa Lindi. Napenda kuwathibitishia serikali inayoiongoza iko pamoja na ninyi. Ninaomba muamini kwamba tuko pamoja kwa ajili ya kuibadilisha Lindi. Na mimi ningependa Lindi iwe mahali ambapo ni tofauti na Lindi tuliyoizoea. Nakumbuka kwenye miaka ya nyuma Lindi ilikuwa ni kazi kufika. Nakumbuka nilipokuwa waziri wa ujenzi, ukishafika Kibiti huwezi ukafika Lindi. Na wananchi kutoka hapa Lindi kwenda Dar es Salaam ulikuwa unaipanga safari kwa wiki au wiki mbili. Palikuwa na madaraja huku, wazee wa kina mwenyekiti wetu wa mkoa wanafahamu. Lakini kwa sasa hivi mtu unaondoka hapa Lindi asubuhi unakwenda Dar es Salaam unakula lunch, jioni unakuja unakula dina hapa Lindi. Na mimi nimetoka Dar es Salaam nimekuja nafanya mikutano, nimekuja kulala hapa Lindi jana. Tutafika. Kupanga ni kuchagua, lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu tutafanikiwa. Na ndiyo maana sasa hivi magari yanayotoka Songea yanapita kwanza kusalimu Lindi ndipo yanaenda Dar es Salaam. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo magari yamekuja ya kila aina. Tumejipanga na sisi tutaendelea kusimamia rasilimali za Watanzania. Tutaendelea kushirikiana na wananchi. Tutaendelea kutambua juhudi za Watanzania na Wanalindi wote kwa ajili ya maendeleo. Ninaomba ndugu zangu wa Lindi muiamini serikali ninayoiongoza. Na bahati nzuri wote ambao niliowachagua kutoka Lindi hawajaniangusha. Nimemchagua Waziri Mkuu Majaliwa, anafanya kazi nzuri sana. Yuko Nape hapa na Nape vizuri sana kwenye kazi yake. Ndio maana nimeamua kuwaongezea Mama Salma Kikwete, mchapakazi, anakipenda chama. Ninajua shida zenu nyingi zitafikia kwake, lakini sio uchapaji kazi tu, hata uzuri ni mzuri jamani. Nasema uongo jamani? Nasema uongo? Lindi kuchele. Najua nazungumza hapa kwa sababu mzee Kikwete hayupo. Angekuwepo hapa ngumi ningerushiwa. Na ninafikiri haya hata yasikia. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu wote niliowateua hawakuniangusha. Naomba mshirikiane na viongozi mlionao, mshirikiane na wabunge kwa ajili ya kuibadilisha Lindi na tuwe na Lindi mpya. Mimi niko pamoja na Lindi, wala sitawaangusha. Serikali yangu iko pamoja na Lindi, haitawaangusha. Na niwaombe ndugu zangu wana Lindi, tushikamane. Maendeleo hayana chama. Mwana CCM anahitaji maendeleo, mwana Chadema anahitaji maendeleo, mwana CUF anahitaji maendeleo, asiye na chama anahitaji maendeleo. Tushikamane sisi wote kwa pamoja kwa ajili ya kuipeleka Tanzania kwanza. Kila mmoja wetu azingatie Tanzania kwanza, Lindi kwanza, maendeleo kwanza. Tofauti zetu za dini, makabila, itikadi yasituchanganye tukapoteza focus yetu ya kuleta maendeleo ya nchi yetu. Twendeni pamoja. Na mimi nilichaguliwa na Watanzania wote, na ndiyo maana mimi kamwe sitawabagua.
Nitawafanyia kazi wa Tanzania wote bila kujali vyama vyao, dini zao, itikadi zao, hata rangi zao. Wito wangu mwingine, ndugu zangu Wanalindi, tuimarishe amani yetu. Napenda nivipongeze sana vyombo vya ulinzi vya Lindi, vyombo vyote pamoja na mwanamama RPC wa hapa Lindi anafanya kazi nzuri sana. Toweni ushirikiano kwao. Palipo na amani ndipo maendeleo hupatikana. Pakikosa amani hata viwanda haviwezi vikajengwa. Pakikosa amani hata wanunuzi wa korosho hawawezi wakaja. Tuitunze amani yetu kama mboni ya macho yetu, ili serikali iweze kupata nafasi ya kushughulikia mambo mengine ya muhimu ya maendeleo kwa wananchi. Na ndio maana nawapongeza ndugu zangu wa Lindi, muendelee kuitunza hii amani. Masuala mengine ya hospitali na kadhalika nimeyazingatia, tutayafanyia kazi ili yale yote yanayoweza kuja haraka yaje haraka zaidi. Lakini napenda kuwathibitishia moyo wangu huko Lindi, kamwe sitawasahau, kamwe sitawaangusha. Na ndio maana nimekuja kuwashukuru, lakini pia kuwaambia kwamba niko pamoja na ninyi. Mimi ni yule yule Magufuli, wengine wanaita kama Magufuli, kwa sababu mimi huwezi ukanilinganisha hata wakina Nape hivi ni mwili wamekaa vizuri vizuri. Lakini ninachotaka kuambia, moyo wangu uko pamoja na ninyi bila kujali hata vyama vyenu. Lakini ni ukweli, ninakipenda zaidi chama changu cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho kilichonilea, kilichonitunza, kina maadili mazuri, kina mwelekeo mzuri, kinasimamia haki, na siku zote kinatekeleza ile imani yake ya kwamba nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuru tena. Najua sasa hivi usiku umeanza kuingia ingia, na najua wengine mmeshaanza kuchoka, lakini mimi niseme tena, ninawashukuru sana kwa makaribisho mazuri. Nashukuru sana uongozi wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mnafanya kazi nzuri. Ninawashukuru sana viongozi wote, ma-DC, madiwani, watendaji wa mkoa wa Lindi. Endeleeni kushikamana na mshikamano huu ndio utaleta maendeleo ya kweli ya Lindi. Serikali iko pamoja na ninyi, msichoke kuwaeleza wananchi ukweli na wananchi waendelee kusema ukweli. Changamoto zipo, lakini nina uhakika tutazimaliza. Twende pamoja kwa ajili ya kuilinda Lindi na Tanzania wote. Lindi oye! Lindi kuchele! Tanzania oye! Mungu ibariki.
Naam, mtazamaji anahitimisha hotuba katika viwanja hivi vya Ilulu katika manispaa ya Lindi. Kubwa alilozungumza ni kuwa ujio huu umeleta neema kwa wakazi wa Lindi. Baada ya miezi minne matatizo ya maji yatakuwa ni historia. Lakini amezungumza dhamira yake ya Tanzania yenye uchumi wa viwanda. Nikufahamishe tu kuwa toka kuingia madarakani hadi kufikia jana, zaidi ya viwanda 2160 vimesajiliwa katika kipindi cha mwaka mmoja ambao Rais Dr. John Magufuli amehudumu ofisini. Mtazamaji, katika uwanja huu sisi TBC hatuna la ziada, lakini usiache kutufuatilia kesho tutakapokuwa
Palikuwa na madaraja huku, wazee wa kina mwenyekiti wetu wa mkoa wanafahamu, lakini kwa sasa hivi mtu unaondoka hapa Lindi asubuhi unakwenda Dar es Salaam unakula lunch, jioni unakuja unakula dina hapa Lindi. Na mimi nimetoka Dar es Salaam nimekuja nafanya mikutano, nimekuja kulala hapa Lindi jana. Tutafika.
Panga ni kuchagua, lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu tutafanikiwa. Na ndiyo maana sasa hivi magari yanayotoka Songea yanapita kwanza kusalimu Lindi ndipo yanaenda Dar es Salaam. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo magari yamekuja ya kila aina. Tumejipanga na sisi tutaendelea kusimamia rasilimali za Watanzania. Tutaendelea kushirikiana na wananchi. Tutaendelea kutambua juhudi za Watanzania na Wanalindi wote kwa ajili ya maendeleo. Ninaomba ndugu zangu wa Lindi muiamini serikali ninayoiongoza. Na bahati nzuri wote ambao niliowachagua kutoka Lindi hawajaniangusha. Nimemchagua Waziri Mkuu Majaliwa, anafanya kazi nzuri sana. Yuko Nape hapa na Nape vizuri sana kwenye kazi yake. Ndio maana nimeamua kuwaongezea Mama Salma Kikwete, mchapakazi, anakipenda chama. Ninajua shida zenu nyingi zitafikia kwake, lakini sio uchapaji kazi tu, hata uzuri ni mzuri jamani. Nasema uongo jamani? Nasema uongo? Lindi kuchele. Najua nazungumza hapa kwa sababu mzee Kikwete hayupo. Angekuwepo hapa ngumi ningerushiwa. Na ninafikiri haya hata yasikia. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu wote niliowateua hawakuniangusha. Naomba mshirikiane na viongozi mlionao, mshirikiane na wabunge kwa ajili ya kuibadilisha Lindi na tuwe na Lindi mpya. Mimi niko pamoja na Lindi, wala sitawaangusha. Serikali yangu iko pamoja na Lindi, haitawaangusha. Na niwaombe ndugu zangu wana Lindi, tushikamane. Maendeleo hayana chama. Mwana CCM anahitaji maendeleo, mwana Chadema anahitaji maendeleo, mwana CUF anahitaji maendeleo, asiye na chama anahitaji maendeleo. Tushikamane sisi wote kwa pamoja kwa ajili ya kuipeleka Tanzania kwanza. Kila mmoja wetu azingatie Tanzania kwanza, Lindi kwanza, maendeleo kwanza. Tofauti zetu za dini, makabila, itikadi yasituchanganye tukapoteza focus yetu ya kuleta maendeleo ya nchi yetu. Twendeni pamoja, na mimi nilichaguliwa na Watanzania wote, na ndiyo maana mimi kamwe sitawabagua. Nitawafanyia kazi Watanzania wote bila kujali vyama vyao, dini zao, itikadi zao, hata rangi zao. Wito wangu mwingine, ndugu zangu Wanalindi, tuimarishe amani yetu. Napenda nivipongeze sana vyombo vya ulinzi vya Lindi, vyombo vyote pamoja na mwanamama RPC wa hapa Lindi, anafanya kazi nzuri sana. Toeni ushirikiano kwao. Palipo na amani ndipo maendeleo hupatikana. Pakikosa amani hata viwanda haviwezi vikajengwa. Pakikosa amani hata wanunuzi wa korosho hawawezi wakaja. Tuitunze amani yetu kama mboni ya macho yetu, ili serikali iweze kupata nafasi ya kushughulikia mambo mengine ya muhimu ya maendeleo kwa wananchi. Na ndio maana nawapongeza ndugu zangu wa Lindi, muendelee kuitunza hii amani. Masuala mengine ya hospitali na kadhalika nimeyazingatia, tutayafanyia kazi ili yale yote yanayoweza kuja haraka yaje haraka zaidi. Lakini napenda kuwathibitishia moyo wangu huko Lindi, kamwe sitawasahau, kamwe sitawaangusha. Na ndio maana nimekuja kuwashukuru, lakini pia kuwaambia kwamba niko pamoja na ninyi. Mimi Ni yule yule Magufuli, wengine wanaita kama Magufuli, kwa sababu mimi huwezi ukanilinganisha hata wakina Nape hivi mwili wamekaa vizuri vizuri, lakini ninachotaka kuambia moyo wangu uko pamoja na ninyi bila kujali hata vyama vyenu, lakini ni ukweli ninakipenda zaidi chama changu cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho kilichonilea, kilichonitunza, kina maadili mazuri, kina mwelekeo mzuri, kinasimamia haki na siku zote kinatekeleza ile imani yake ya kwamba nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuru tena. Najua sasa hivi usiku umeanza kuingia ingia, na najua wengine mmeshaanza kuchoka, lakini mimi niseme tena, ninawashukuru sana kwa makaribisho mazuri. Nashukuru sana uongozi wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mnafanya kazi nzuri. Ninawashukuru sana viongozi wote, ma-DC, madiwani, watendaji wa mkoa wa Lindi. Endeleeni kushikamana na mshikamano huu ndio utaleta maendeleo ya kweli ya Lindi. Serikali iko pamoja na ninyi, msichoke kuwaeleza wananchi ukweli na wananchi waendelee kusema ukweli. Changamoto zipo, lakini nina uhakika tutazimaliza. Twende pamoja kwa ajili ya kuilinda Lindi na Tanzania wote. Lindi oye! Lindi kuchele! Tanzania oye! Mungu ibariki.
Anahitimisha hotuba katika viwanja hivi vya Ilulu katika manispaa ya Lindi. Kubwa alilozungumza ni kuwa ujio huu umeleta neema kwa wakazi wa Lindi. Baada ya miezi minne matatizo ya maji yatakuwa ni historia. Lakini amezungumza dhamira yake ya Tanzania yenye uchumi wa viwanda. Nikufahamishe tu kuwa toka kuingia madarakani hadi kufikia jana, zaidi ya viwanda 2160 vimesajiliwa katika kipindi cha mwaka mmoja ambao Rais Dr. John Magufuli amehudumu ofisini. Mtazamaji, katika uwanja huu sisi TBC hatuna la ziada, lakini usiache kutufuatilia kesho tutakapokuwa
Leo kwanza tofauti zetu za dini, makabila, itikadi yasituchanganye tukapoteza focus yetu ya kuleta maendeleo ya nchi yetu. Twendeni pamoja, na mimi nilichaguliwa na Watanzania wote, na ndiyo maana mimi kamwe sitawabagua. Nitawafanyia kazi Watanzania wote bila kujali vyama vyao, dini zao, itikadi zao, hata rangi zao. Wito wangu mwingine, ndugu zangu Wanalindi, tuimarishe amani yetu. Napenda nivipongeze sana vyombo vya ulinzi vya Lindi, vyombo vyote pamoja na mwanamama RPC wa hapa Lindi anafanya kazi nzuri sana. Toweni ushirikiano kwao. Palipo na amani ndipo maendeleo hupatikana. Pakikosa amani hata viwanda haviwezi vikajengwa. Pakikosa amani hata wanunuzi wa korosho hawawezi wakaja. Tuitunze amani yetu kama mboni ya macho yetu, ili serikali iweze kupata nafasi ya kushughulikia mambo mengine ya muhimu ya maendeleo kwa wananchi. Na ndio maana nawapongeza ndugu zangu wa Lindi, muendelee kuitunza hii amani. Masuala mengine ya hospitali na kadhalika nimeyazingatia, tutayafanyia kazi ili yale yote yanayoweza kuja haraka yaje haraka zaidi. Lakini napenda kuwathibitishia moyo wangu huko Lindi, kamwe sitawasahau, kamwe sitawaangusha. Na ndio maana nimekuja kuwashukuru, lakini pia kuwaambia kwamba niko pamoja na ninyi. Mimi ni yule yule Magufuli, wengine wanaita kama Magufuli, kwa sababu mimi huwezi ukanilinganisha hata wakina Nape.
Hivi mwili wamekaa vizuri vizuri, lakini ninachotaka kuambia, moyo wangu uko pamoja na ninyi bila kujali hata vyama vyenu, lakini ni ukweli ninakipenda zaidi chama changu cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho kilichonilea, kilichonitunza, kina maadili mazuri, kina mwelekeo mzuri, kinasimamia haki na siku zote kinatekeleza ile imani yake ya kwamba nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuru tena. Najua sasa hivi usiku umeanza kuingia ingia, na najua wengine mmeshaanza kuchoka, lakini mimi niseme tena, ninawashukuru sana kwa makaribisho mazuri. Nashukuru sana uongozi wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mnafanya kazi nzuri. Ninawashukuru sana viongozi wote, ma-DC, madiwani, watendaji wa mkoa wa Lindi. Endeleeni kushikamana na mshikamano huu ndio utaleta maendeleo ya kweli ya Lindi. Serikali iko pamoja na ninyi, msichoke kuwaeleza wananchi ukweli na wananchi waendelee kusema ukweli. Changamoto zipo, lakini nina uhakika tutazimaliza. Twende pamoja kwa ajili ya kuilinda Lindi na Tanzania wote. Lindi oye! Lindi kuchere! Tanzania oye! Mungu ibariki.
Naam, mtazamaji, anahitimisha hotuba katika viwanja hivi vya Ilulu katika manispaa ya Lindi. Kubwa alilozungumza ni kuwa ujio huu umeleta neema kwa wakazi wa Lindi. Baada ya miezi 4 matatizo ya maji yatakuwa ni historia. Lakini amezungumza dhamira yake ya Tanzania yenye uchumi wa viwanda. Nikufahamishe tu kuwa toka kuingia madarakani hadi kufikia jana, zaidi ya viwanda 2160 vimesajiliwa katika kipindi cha mwaka mmoja ambao Rais Dr. John Magufuli amehudumu ofisini. Mtazamaji, katika uwanja huu sisi TBC hatuna la ziada, lakini usiache kutufuatilia kesho tutakapokuwa
Kamwe sitawaangusha, na ndiyo maana nimekuja kuwashukuru, lakini pia kuwaambia kwamba niko pamoja na ninyi. Mimi ni yule yule Magufuli, wengine wanaita kama Magufuli, kwa sababu mimi huwezi ukanilinganisha hata wakina Nape hivi mwili wamekaa vizuri vizuri, lakini ninachotaka kuambia, moyo wangu uko pamoja na ninyi bila kujali hata vyama vyenu, lakini ni ukweli ninakipenda zaidi chama changu cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho kilichonilea, kilichonitunza, kina maadili mazuri, kina mwelekeo mzuri, kinasimamia haki na siku zote kinatekeleza ile imani yake ya kwamba nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuru tena. Najua sasa hivi usiku umeanza kuingia ingia, na najua wengine mmeshaanza kuchoka, lakini mimi niseme tena, ninawashukuru sana kwa makaribisho mazuri. Nashukuru sana uongozi wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mnafanya kazi nzuri. Ninawashukuru sana viongozi wote, ma-DC, madiwani, watendaji wa mkoa wa Lindi. Endeleeni kushikamana na mshikamano huu ndio utaleta maendeleo ya kweli ya Lindi. Serikali iko pamoja na ninyi, msichoke kuwaeleza wananchi ukweli na wananchi waendelee kusema ukweli. Changamoto zipo, lakini nina uhakika tutazimaliza. Twende pamoja kwa ajili ya kuilinda Lindi na Tanzania wote. Lindi oye! Lindi kuchere! Tanzania oye! Mungu ibariki.
Naam, mtazamaji, anahitimisha hotuba katika viwanja hivi vya Ilulu katika manispaa ya Lindi. Kubwa alilozungumza ni kuwa ujio huu umeleta neema kwa wakazi wa Lindi. Baada ya miezi 4 matatizo ya maji yatakuwa ni historia. Lakini amezungumza dhamira yake ya Tanzania yenye uchumi wa viwanda. Nikufahamishe tu kuwa toka Toka kuingia madarakani hadi kufikia jana, zaidi ya viwanda 2160 vimesajiliwa katika kipindi cha mwaka mmoja ambao Rais Dr. John Magufuli amehudumu ofisini. Mtazamaji, katika uwanja huu sisi TBC hatuna la ziada, lakini usiache kutufuatilia kesho tutakapokuwa
Lakini mimi niseme tena, ninawashukuru sana kwa makaribisho mazuri. Nashukuru sana uongozi wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mnafanya kazi nzuri. Ninawashukuru sana viongozi wote, ma-DC, madiwani, watendaji wa mkoa wa Lindi. Endeleeni kushikamana na mshikamano huu ndio utaleta maendeleo ya kweli ya Lindi. Serikali iko pamoja na ninyi, msichoke kuwaeleza wananchi ukweli na wananchi waendelee kusema ukweli. Changamoto zipo, lakini nina uhakika tutazimaliza. Twende pamoja kwa ajili ya kuilinda Lindi na Tanzania wote. Lindi oye! Lindi kuchele! Tanzania oye! Mungu ibariki.
Anahitimisha hotuba katika viwanja hivi vya Ilulu katika manispaa ya Lindi. Kubwa alilozungumza ni kuwa ujio huu umeleta neema kwa wakazi wa Lindi. Baada ya miezi minne matatizo ya maji yatakuwa ni historia. Lakini amezungumza dhamira yake ya Tanzania yenye uchumi wa viwanda. Nikufahamishe tu kuwa toka kuingia madarakani hadi kufikia jana, zaidi ya viwanda 2160 vimesajiliwa katika kipindi cha mwaka mmoja ambao Rais Dr. John Magufuli amehudumu ofisini. Mtazamaji, katika uwanja huu sisi TBC hatuna la ziada, lakini usiache kutufuatilia kesho tutakapokuwa
Tanzania wote. Lindi oye! Lindi kuchele! Tanzania oye! Mungu ibariki.
Anahitimisha hotuba katika viwanja.